Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Kabla sijamkaribisha K A to the D D Y K to the
Mtoto wa Kitachoni, au sio?
Anyway, sasa hivi tuko na msanii MAXMAIZER ambaye yuko Kenya kwa sasa.
Yes.
Amepenya mpaka amekuja Kenya kwa lengo la kuweza kufanya kazi.
Yeah.
But MAXMAIZER, kwa mtu ambaye akufahamu, labda itakuwa vizuri uweze kuwapatia wasifu wako.
Yeah, kwanza MAXMAIZER ni producer ambaye nimefanya nyimbo nyingi kidogo kwa Tanzania pamoja na East Africa. Mimi ndio yule producer ambaye nilifanya wimbo wa kwanza wa HARMONIZE unaitwa AIYOLA.
I say,
Mimi ndio yule nilofanya wimbo wa Kidani wa Ben Pol, mimi ndio yule nilofanya nyimbo za Beka, mimi ndio yule nilomtambulisha Chemical na nyimbo nyingine nyingine kibao kibao.
ala ala, wewe ndio ulimtoa HARMONIZE na the first song ambao alihit nayo.
Yes.
Tutakuja hapo. Lakini kwanza tuweze kumfahamu MAXMAIZER. MAXMAIZER, majina yako halisi ni nani?
Anaitwa Frank Shukuru.
Frank Shukuru.
Yes.
Kutokea sehemu gani Tanzania?
Au anatokea Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam. Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuja kwa producer? Safari yako ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa napenda sana kuproduce muziki sababu tangu mwanzoni nadhani wakati nasoma nilikuwa napenda sana music kwenye upande wa kutengeneza. So bahati nzuri nilipomaliza shule nikapata nafasi ya kujifunza production.
Aha.
Yes, nikawa producer.
Aha. So production ulijifunzia da, na baada ya kufuzu kama kuwa na ujuzi wa production, mara ya kwanza ulienda kufanya kazi wapi, ama ulikuwa na vifaa vyako mwenyewe?
No, kwa sababu mtu yote anayeanza lazima aanzie chini kidogo ajijue pia.
So safari yako ilikuwaje?
Yes. Safari yangu mimi nilianza katika studio za chini kabisa, then nikapata bahati ya kujiunga na Mazuu.
Aha.
Yes, Mazuu akajaribu kunielekeza mziki, nadhani yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu kabisa.
Mazuri wamekutengeneza.
Yes.
Alright, pao ukaja kuwa wewe.
Nikaja kuwa mimi nikajipata, sisi tunasema ndo nimejipata.
Baadhi ya kazi za kwanza kwanza ambazo ulifanya ilikuwa kama wasanii gani ambao uliweza kufanya kazi nao kwa kama kazi?
Pia pale nilifanya nyimbo nyingi kidogo, nilifanya
Kwa Mazuu. Nakumbuka nishai kuja kwa studio ya Mazuu kipindi fulani, alikuwa na sherehe fulani hivi na nilikuwa na hapo ama haukuwa?
yes. Nilikuwepo pale, nilikuwa mimi pamoja na meneja yangu Lawize wa Tanzania kule.
Yes.
Yes, yes.
Hiyo ilikuwa ni wakati huo ulikuwa unaanza anza.
Wakati huo tayari nishakuwa sasa producer, sababu Mazuu aliniachia ofisi nifanye kazi.
HARMONIZE ulipatana naye vipi?
Yes, HARMONIZE nilipatana naye pale pale studio. Alikuwa ni msanii wa studio pale.
Aha. Aha.
Bahati nzuri ya kupata bahati ya kuwa na producer sasa ambaye ndo mkubwa pale ambaye ni Mazuu.
Aha.
Tukatengeneza urafiki, tukatengeneza na chemistry.
Aha.
Baada ya kuhama mimi Mazuu nikaama na HARMONIZE, nikaenda kutengeneza, nikajitengenezea ka studio kangu kwa nyumbani, tukafanya AIYOLA.
Aha. Aha.
Yes.
Kwa hivyo AIYOLA ulitengeneza wewe kama wewe.
Mimi kama mimi, yes.
Unajua hatua ya kupiga mpaka kuweza kuja kuona vifaa vyako mwenyewe si rahisi.
Kabisa.
Maproducer wengi wanapitia hiyo.
Kweli.
Wewe kwako ilikuwaje?
Kiukweli sio rahisi, ila tu mtu ukiwa na lengo na nia, yes, una save pia, kwa sababu ni muhimu pia kuwa na vifaa vyako, kwa sababu muda wowote mziki inatakiwa unafanya kokote, ukirudi nyumbani unafanya mziki, ukienda ofisini kwako unafanya mziki.
Ulisave? Ah. Okay. HARMONIZE wa kabla ya superstar, HARMONIZE wa enzi za AIYOLA, waweza mzungumziaje?
Yes. Kwanza kabisa HARMONIZE kabla hajakuwa HARMONIZE, kwanza ni tangu zamani alikuwa ni mtu poa sana. Ni mtu poa, ni msanii mwenye kipaji, mwenye nidhamu nyingi sana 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 sana.
Aha.
Yes, na mtu akujali watu sana tangu mwanzoni.
Oh, ni mtu ambaye anajali sana.
Anajali sana.
So AIYOLA ilitengenezwaje?
AIYOLA ilikuwa ni idea yangu na HARMONIZE pia pamoja na bosi wake Diamond alishiriki pia katika kutengeneza chorus. Ila idea ilikuwa ya HARMONIZE pamoja na mimi.
Aha. Idea ilikuwa ni wewe na HARMONIZE ndio mlitengeneza.
Yes. Yeah.
Diamond alihusikaje kwenye AIYOLA?
Alihusika kwenye marekebisho machache kwa sababu HARMONIZE kwenye chorus nadhani chorus yote aliandika Diamond.
Kwa mfano? Oh, hii chorus ya wimbo wa AIYOLA ni Diamond aliandika.
Yes.
Akamwambia bana, imba hivi, pita hivi.
Yeah.
Hebu tupe picha ya tukio la recording, eh? Unajua mara nyingi sana wasanii watu hawajui kinachofanyika studio wakati msanii anapoingia kurekodi. Kuna ile kwamba au msanii akiingia one take anaandika. HARMONIZE unamzungumziaje katika masuala ya kuproduce, kurekodi na vitu kama hivyo?
HARMONIZE tangu zamani ana hasira. HARMONIZE yani yeye akiingia studio kwanza ni mtu mmoja ambaye anafikiriaga haraka sana. Huwa anapataga maneno mazuri kwa haraka, melody nzuri. So sikupata kazi kubwa sana kwa HARMONIZE kwa sababu alikuwa ananifurahisha, sababu alikuwa anafanya kitu mpaka mimi mwenyewe napenda. Na mimi naingiwa na mood sasa, naongeza vibe, napiga beat kali.
Aha.
Yeah.
Nishai kukaa na maproducer mastaa sana kutoka hapa Afrika Mashariki kwa ujumla, na wakikwambia historia kuhusiana na wasanii wakubwa na weaknesses zao ndani ya studio, unaweza ukacheka ukafurahi, lakini pia zinawajenga na kujenga wanaosikiliza.
Kabisa.
Weakness ya Harmonize, yani vitu ambavyo anasema hii ilikuwa inampatia changamoto sana wakati wa kutayarisha ngoma kama hiyo, ilikuwa ni kama nini? Ama
Nadhani katika kila kitu kizuri huwa lazima kiwe na changamoto. Kiukweli wakati natayarisha AIYOLA kuna kipande cha bridge pale kama cha kia juu hivi kidogo kilimpa tabu, lakini kuna bridge yake pale nadhani uplay wimbo hapo nitakushow.
Ipi hiyo? Kiipi? Nitakapocheza. Ilikuwa inamtatiza kwa nini?
Ilikuwa na mtatizo kwa sababu kia yake ilikuwa ni kubwa sana. So kuna baadhi ya kia ilikuwa afiki.
Ikabidi yani mnarudia rudia.
No, kwa sababu pia kwenye ile ni kompyuta pia. Tunatengenezana kikompyuta pia yanakaa sawa, yes.
Aha.
Yeah.
Sasa kitu ambacho ningependa kujua ni kwamba umeweza kufanikiwa kumtolea Harmonize the first song ambayo ilimtambulisha yani duniani, naweza sema.
Kabisa.
That was the first biggest hit ambayo wewe ulitengeneza na ikamfanya Harmonize akawa Harmonize na watu wakampokea.
Kabisa. Kabisa.
Actually mimi nilipatana na Diamond akaniambia huyu ni kijana wangu, naomba mshike mkono na wimbo wake ndio huu hapa unaitwa AIYOLA.
Yes. Yeah.
Sikuwa nimejua kwamba MAXMAIZER alikuwa amehusika, lakini alinikabidhi kabisa Harmonize.
Yes. Sawa sawa.
Unaelewa, that was then, miaka ya nyuma. Sasa nataka uweze kuniambia baada ya mafanikio yote ambayo ameyapata, yeye akaenda WCB, akatoka WCB, Harmonize wa sasa na yule wa kitambo, tofauti ni gani kwa wewe kimtazamo? Sisemi kuhusu mafanikio ya pesa na vitu kama hivyo, kama mtu.
Yes. Kabisa. Yes, Harmonize wa sasa hivi ni yule yule kama wa zamani kwa sababu huwa ananikumbuka, tunawasiliana mara kwa mara. Nadhani ni mtu, yani bado tunaendelea urafiki wetu na family unaendelea kuzidi kuwa kubwa sana.
Inapendeza sasa hivi MAXMAIZER, na kuona kwamba uko hapa nchini Kenya, na labda mtu atajiuliza kilichokuleta Kenya.
Naam, naam. Kabisa. Ya, kwanza kabisa MAXMAIZER niko Kenya kwa sababu ya kazi. So nilikuwa kipindi wakati niko Tanzania nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi kabisa wa SHAMZ Media ambaye ni Davis Shamara pamoja na K Daddy. So tuliwasiliana, tukajaribu mabosi zangu wakajaribu kunipa mipango na plani zao, nikaziona kabisa hizi plani na malengo ni makubwa sana. Yanaweza yakanibadilishia mimi maisha au tukaweza kufanya mziki ambao yani mziki kabisa international. So nikasema hiyo haina shida, nikafunga safari nikatua SHAMZ Media. Ndio tunazidi kufanya kazi. So watu wakae tu chini wasubiri tu vitu vizuri.
Kwa hivyo sasa hivi yani ule ujanja wako wote ule utengeneza kwa muziki ya Bongo Flava unakuja kuleta hapa kupitia kwenye SHAMZ Media.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Kabla sija kutoa, ningependa sana unifahamishe kuhusu kitu kimoja.
Yes.
Muziki wa Bongo Flava sasa hivi uko na mbali na vionjo vya ngoma ambazo tunazisikiliza, but kuna vitu vimechange.
Sana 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 kuna vitu vimechange sana kwa sababu sio ile ya zamani.
Bongo Flava sio ile ya zamani.
Tukizungumzia Bongo Flava, Bongo Flava ina misingi yake.
Tuambie hiyo misingi ya Bongo Flava.
Bongo Flava kwanza, chimbuko la Bongo Flava ni mziki ambao umetokana na Baibuda. Nikizungumzia Baibuda sijui kama watu watakuwa wanaelewa, ni mziki wenye uasili wa pwani ambao sisi kitaalamu sisi tunaitaga Arabic. Sasa Bongo ikatengenezwa sasa ikawa Bongo Flava, lakini sasa hivi nadhani kutokana na maendeleo ya mziki kutanuka, watu wanaongeza vionjo vyao tofauti tofauti, inakuja kubadilika, inaweza ikawa Bongo Flava. Yaani kuna Bongo Flava aina nyingi sana.
Kuna Bongo Flava inakaa Bongo Flava Niger, kuna Bongo Flava inakaa Bongo Flava South Africa, kuna Bongo Flava, yani Bongo Flava imekuwa na nini?
Yes. Kabisa.
Wewe kama producer unaona kwamba hii ni sawa ama una feel kwamba inaathiri ile asili ya Bongo Flava na tamaduni ya Mtanzania na Mwafrika Mashariki?
Katika iko kitu kuna hasara na faida. Kwanza hasara yake kwanza tunakuwa hatuwezi kutambulisha Bongo Flava yetu sababu ndio mziki unatuwakilisha sisi. Lazima tuutambulishe mziki wetu kwa sababu kila nchi
Baibuda ina lost. Baibuda ni kama ambayo imeyayuka.
imepotea kabisa kabisa. So inakuwa yani kwamba inapoteza mziki wetu ule uasili wake. Kwa mfano tukisema East Africa mziki wetu ni upi, tunakuwa tunaupoteza.
Hatuna sound.
Na pia faida nyingine pia unajua, so kila siku tunafanya tu mziki aina moja Bongo Flava, kwa sababu kuna watu pia hawapendi Bongo Flava. So tunapokuwa tunabadilika badilika na kuchanganya vitu tofauti tofauti, pia tunapata wasikilizaji wengine ambao wanapenda mziki wetu. So mziki wetu unakuwa unatanuka, unaenda mbele zaidi.
Oh, sasa mtu ambaye alikuwa anapenda amapiano unaichanganya na Bongo Flava anajikuta kwamba anapenda Bongo Flava kupitia kwenye
Anapenda kupitia mapiano, yes.
Mbali na vionjo pia tukija kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye industry sasa hivi, kuna a lot of kiki.
Yeah.
Wasanii wanatumia sana kiki sana kwa muziki wa Tanzania kabla hawajaachia muziki, na story ni nyingi, watu wanaongea sana.
Sana sana. Sana kabisa.
Ushindani pia upo kwa hali ya juu sana. Kuna ushindani kati ya Harmonize, Diamond, Platnumz nao wote.
Yeah.
Kwanza unazungumziaje huu ushindani ambao upo na hii sarakasi ambazo zipo kwenye muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika Mashariki?
Ushindani mimi kwanza naweza kusema kwamba huu uko sawa kwa sababu kila taifa lazima Yaani lenye mziki mzuri lazima liwe na ushindani, kwa sababu hauwezi ukafika mbali na ukawa na hasira ya maendeleo kama hauna mshindani. So wanapokuwa wanashindana hivyo inaleta chachu katika mziki. So kila mtu hataki kushuka, anataka kuwa juu. Yeah.
Kwa hivyo kwako hiyo iko sawa.
Iko sawa kabisa na itafanya mziki wetu pia kufika mbali, kwa sababu leo hii tuna wasanii wachache tu ambao wanashindanishwa.
Okay.
So na wasanii waliokuwa chini watapiga hatua na zao kubwa pia, na watatamani kuwa kama wale pia washindanishwa. So tutapata masuperstar wengi.
Aha.
Yeah.
Mara nyingi sana unakuta watu wanajigawanya kwenye matabaka, unajikuta kwamba mtu fulani nilifanya na timu wewe uko kwenye timu yote?
Ana timu Mimi timu yangu mziki mzuri. Nikizungumzia mziki mzuri, mimi kila mtu anayefanya mziki mzuri, mimi ni timu yangu.
Aha.
Yes.
Ungepewa fursa sasa hivi wakalishwe Diamond, wakalishwe Harmonize, wakalishwe Rayvanny, Alikiba na hao wengine.
Yeah.
Wewe kama producer ungeamua bana, wape ushauri, utawapa ushauri gani?
Swali gumu hilo.
Ni rahisi sana. Utawaambia nini? Unaweza ukawaambia nini?
Kitu kikubwa tuendelee kufanya mziki, kwa sababu yani tuendelee kufanya mziki, tuache mziki wa kuongea, kwa sababu sisi ambao tunatengeneza mziki au na mashabiki wake wanawapenda kwa sababu ya mziki wao. So kuna vitu vingine vinavyoendelea kama ku story story, mambo ya mabifu sio issue.
Sio issue.
Yes.
Hapa Kenya kuna msanii anaitwa K Daddy. The first time ulipokutana ulipomwona msanii ambaye anaitwa K Daddy, kitu gani ambacho uliweza kugundua chake ambacho kilikupendeza?
Kwanza kabisa, kwanza ana kipaji, msanii mwenye nidhamu na anasikiliza watu. Mara kwanza mimi kukutana, mara kwanza kabisa kuwasiliana naye, maana hatukukutana mara kwanza. Tuliwasiliana na tukabahatika kufanya project nadhani. Yes. Alifanya na msanii mkubwa sana Tanzania, anaitwa Neighbor kama unamfahamu nadhani.
Kweli, kweli, yeah.
Na pia kuna msanii anaitwa Lawizi ambaye pia sasa hivi ni manager.
Kweli.
Sasa hivi amepewa manager pale Konde Boy.
Na pia ni mwanamseto yule.
Yes, yule ni balozi kabisa kabisa, yule balozi pia.
Wa mseto Tanzania.
Na kasaidia watu wengi sana. Yes.
Okay. Kwa hivyo umependa nidhamu yake.
Sana. Sana sana.
K Daddy.
Yeah, mtoto wa Kitetoni, au sio?
Maximizer, ikawaje ukamchukua Maximizer kutoka Tanzania ukamleta Kenya?
MAXMAIZER mwanzo tumefanya ngoma na yeye, that was way back in 2012. Ilikuwa inaitwa Hawana Wema. Alinishirikisha kwenye beat mimi, Lawize na Neighbor. Afu unajua akatuunganisha Lawize, wherever you are, shout out to you bro.
Salute.
We appreciate you. So huyu ni jamaa mmoja ambaye yuko very focused kwenye game, MAXMAIZER, alafu yuko down to earth. Nilianza kama kuwa fan wake kwanza. Zile ngoma alizokuwa akizifanya. Ushaona kuna jamaa anafanya bonge la vibe alafu una feel huyu jamaa siku moja nikiketi chini na yeye naweza nikasababisha, naweza nikaua kwa msiba kwenye msiba.
Utafanya kitu. Aha.
Alafu tukazungumza kuchat tu, akanipatia namba ya simu, mimi nikaanza kumpigia video call.
Aha. Aha.
Nadhani session ya kwanza tulifanya na video call. Maanake mimi nilikuwa Kenya, yeye alikuwa Tanzania.
Ah.
So you can imagine all that kakuja pamoja alafu kitu kikazaliwa.
Noma sana. Sasa Shamz Media ndio mmeizalisha. Sasa hivi kuna studio ambayo imetoa. Nimeona kwamba kuna kazi nyingi zinatoka hapa, kuna Chikuze, naona kuna wasanii kina Jovial wanaingia huko, naona kina Kelechi wanaingia huko.
Yeah. Kuna Kelechi, Zaki Chandiru, Ndovu Mkuu.
Hii Shamz Media ambayo inamchukua msanii producer mahiri ambaye ametengeneza Bongo Flava, ametengeneza Superstar Harmonize, mkamleta ndani ya Kenya.
Yeah.
Shamz Media ni nini yani? Ni studio aina gani?
Mwanzo Shamz Media naweza sema ni total ajab. We are going international.
Meaning?
Ina maana ya kwamba kuna lebo ambazo siwezi nikazitaja zimekuwepo kwenye game, lakini wakifanya mambo wanalegea, wana relax. So lengo letu sisi kama Shamz Media ni kufanya mziki ambao utakuwa appreciated across the globe. That is.
Across the globe.
And then we are here to represent Kenya in a very big way. Juu tunakuja na our very own unique sound.
Okay.
Yeah.
Hapo kwenye Unique Sounds, nini ulikiona kwa Maximizer ukasema hakiko Kenya, hakiko Uganda, hakiko Rwanda, wacha nikitoe huko nikilete?
Aha. Yeah. Wakati mwingi ukisikiza pia ngoma za MAXMAIZER vile anavyofanya, unajua producer anachangia sana pakubwa katika kufanya ngoma ikuwe hit song. Mimi sijaona ngoma ambayo MAXMAIZER amefanya na sio hit song. So ukiangalia katika mpangilio, arrangement ya nyimbo na story pamoja na beat, yeah, zinapambana pambana hivi alafu inakuwa ni balaa tu.
Zinakuwa balaa. Balaa. Okay.
So tukichukua idea zake na zile ambazo tuko nazo sisi kama Shamz Media, ambapo kwamba yeye ni familia mmoja wetu sasa kuanzia leo kwenda mbele.
Ah.
I mean, amekuwa kwa kipindi cha muda mrefu tu since establishment, unapata ya kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi.
Aha. Aha. Tunayasubiri hayo makubwa. Kuna wasanii kadhaa ambao wapo pia Shamz Media, unaweza ukataja?
Aha. Yeah, kuna Uchogan, kuna kijana matata sana anaitwa FD Boy.
Aha.
Wherever you are, big up yourself.
Ah, kijana wangu huyo FD Boy kitambo sana.
Yeah, FD. Yeah.
Aha.
So hao ni baadhi ya wasanii. Kuna Jessica Amani, don't you forget that.
Aha, wanakuja new uprising stars pia.
Yeah. New Uprising Stars, yeah.
Okay, so tunakwenda kwenye break. Na tunapokwenda kwenye break, kabla hajaenda break, kila mmoja nataka aniambie kitu kimoja, tabia ambayo inawakera.
Aha.
Tabia za watu ambao inakukera, yani Hii tabia inakusinyaga lakini labda hujapata nafasi ya kuweza kusema. Tuanze na Maximizer. Tabia gani ambayo wewe inakukera sana?
Tabia ambayo inanikera, kuna vitu vingi lakini tabia moja tu ambayo inanikera.
Ya watu
Yaani yes. Tabia ya kumsema mtu wakati hayupo, yani yeye mwenyewe hayuko hapo. Siipendi kabisa.
Inakera.
Sana sana.
Kidanga, K Daddy.
Tabia ambayo mimi siipendi kabisa ni ile kuchonganisha watu. Ushaona? Kwa mfano tu rafiki yangu, Flash rafiki yangu, Maximizer rafiki yangu. Alafu nikuje na vijimambo mambo hapa na pale.
Haipendezi.
Kuchonganisha watu, yani unataka watu watengane kila wakati.